Asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana. Niko hapa sehemu ya Bombolulu Beroya. Niko chini ya mchungaji mtumishi Charles Ongoro. Nimekuja mbele yenu ni kwa ajili ya safari ya kuenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio kabisa watumishi, tunaenda makanisani, tunaenda kanisani ni kwa ajili ya kuhubiriwa, lakini tuko na ufahamu ambao nataka leo tukafahamu tukiwa sote pamoja. Mimi si wale ambao wakisema kwamba wakitaka kuhubiri wanasema eti sikiza neno usiniangalie mimi. Mimi wewe nakwambia niangalie mimi hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu kwanza nataka kufahamisha. Kunao watumishi wanaenda makanisani, kuna ufahamu kidogo nataka niwafahamishe, maana baada ya kuokoka kuna wengine kuna vitu fulani hawajafahamu katika wokovu ama katika Biblia. Nataka nitangulie kusema hivi kwamba utakapoona mtumishi anaongea neno la Mungu ni kwamba si yeye anaongea bali ni Roho ndiye anaongea. Maana wakati Yesu aliposema anaenda kuandalia makao, kisha atamtumia msaidizi, naye msaidizi huyo msaidizi ndio atakayekuja kwetu na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nisiende kwa maneno yangu, bali wacha nikuthibitishie kwa andiko ili ujue kwamba utakapokuwa uko mbele ya mtumishi na anahubiri, ujue unanena na nani na unatakikana kufaa kuwa namna gani. Na katika ujumbe wangu wa leo ni kwamba ni kuhusu ni kukutahadharisha kwamba wakati ni kukutahadharisha hatari ya kukeuka sauti ya Bwana ama hatari ya kukeuka maagano yako wewe na Bwana. Wacha kwanza nikutambulishe huyu anayenena ndani ya kinywa cha mwanadamu, anene neno la Mungu ni nani. Msomaji wangu nisomee katika kitabu cha Mathayo 10 anzia mstari wa 20.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 20.
Ndiyo inasemaje?
Inasema, kwa kuwa si ninyi msemao,
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Bwana.
bali ni Roho wa Bwana.
Tosha mtumishi. Hapa tumejua wazi kwamba anayeongea neno la Mungu ndani ya mwanadamu kwamba ni Roho, si mwanadamu. Kwa hivyo wakati wowote utakapokuwa umekaa na kusikiza neno la Mungu, ni Mungu unayemsikiza akiwa amevaa kinywa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuende kwa ujumbe wangu leo. Ni kwamba nimekwambia, nimekueleza nikakwambia kuna hatari ya kukeuka neno la Mungu ama sauti ya Bwana wakati ukiwa ndani ya kusanyiko, ukiwa unaijua kweli na uachane na hiyo kweli, uende katika dhambi. Msomaji wangu nisomee kitabu Kumbukumbu la Torati 11:26. Kwa sababu tujue, maana kunazo watu, kuna vitu watu wanafanya ikiwa ni dhambi kabisa na wakijua kwamba ni dhambi. Hebu tuangalie, je, Biblia inasemaje? Ikiwa unafanya na ikiwa ni dhambi, unajua ni dhambi. Je, hapa maandiko yanatuambia vipi? Soma mtumishi.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 26.
Ndiyo inasema, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Mstari wa 27, baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya
Na baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo.
Endelea. Mungu wenu ni waagizayo leo. Tosha mtumishi, wachia hapo. Baraka ni pale utakapokuwa wewe ni mtumishi na unasikiza maagizo ya Bwana katika kusanyiko, jinsi neno linavyoenenda ama jinsi inavyotupasa sisi kuenenda katika safari ya wokovu. Lakini laana ni pale utakapokeuka sauti ya Bwana ama kukeuka neno la Kristo, wakati ukiwa unaijua kweli, alafu achane na hiyo kweli, uende ukatende matendo yasiyokuwa ya Mungu. Hapo ndipo utapata laana. Makofi kwa Yesu. Tukaenda kitabu kingine, Waebrania 10:26. Soma mtumishi, kwa sababu tunazo mambo mengi watu wanafanya, watumishi wanahubiri, wakitoka katika hilo kusanyiko ama wakati ukiisha, Huenda nyumbani na kusema kwamba ni mchungaji ndo amesema. Hebu tuangalie Biblia. Je, ukifanya dhambi unabaki vipi? Unabaki kuwa mtakatifu ama unaharibika, unakuwa mchafu, si vile tena ulivyopokelewa katika Kristo, bali umerudi kwa yule mwovu wa shetani. Twende mtumishi.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 10 mstari wa 26.
Naam.
Inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Inasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli ambao ni neno la Kristo,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Hutabaki kuwa tena kuwa dhabihu, hutabaki kuwa tena mtakatifu. Endelea mtumishi.
Mstari wa 27,
Amina.
Naam.
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha
Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Hii ni hukumu gani? Endelea mtumishi.
na ukali wa moto ulio tayari
Na ukali wa moto ulio tayari
kuwala wao wapingao.
kuwala wao wapingao. Hawa ni watu wa kupinga neno la Mungu. Wakati mtu amehubiriwa, baada ya kutii ile sauti ya Bwana, mtu anasema ni mchungaji ndo amesema, bali si Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea mtumishi.
Mstari wa 28,
Rudia hapo mstari wa 26.
mstari wa 26 inasema, maana kama tukifanya dhambi
Naam. Inasemaje? Maana kama tukifanya dhambi
kusudi baada ya kupokea ule ujuzi
kusudi baada ya kupokea ule ujuzi wa ile kweli,
wa ile kweli, haibaki tena dhabihu
hubaki tena kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
kwa ajili ya dhambi.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwamini, umempokea Yesu. Maandiko yanasema baada ya kufanya dhambi kusudi, baada ya kupokea ile kweli, umempokea Yesu, alafu unarudi tena kufanya yasiyompendeza Bwana. Maandiko yanasema basi hutabaki kuwa dhabihu tena, unabaki kuwa wanani? Wewe ni wa shetani.
Yes.
Nakwambia kuna hatari kwa kuachana na sauti ya Bwana na kuenenda vile wewe unaona ndivyo ni sawa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Twende kwa kitabu kingine, Warumi 6:22. Tuone je, neno linatuagiza vipi siku ya leo, ama sauti ya Bwana inanena nini mbele yetu hivi leo. Soma mtumishi.
Kitabu ni Warumi mlango wa 6 mstari wa 22 inasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru
Ndiyo inasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na mimi na wewe kuwa mbali na dhambi
na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu,
Ndio.
na kufanywa watumwa wa Mungu, tunayo faida yetu mimi na wewe.
mnayo faida yenu,
Yes.
ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Ndiyo utakaso, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Ah.
Makofi kwa Yesu, makofi.
Ah.
Baada ya kujitenga na dhambi, kwa sababu tuko katika huru ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kutakaswa, maandiko anasema tutakapokuwa mbali na dhambi, yani tusipotenda dhambi, ni kwamba tuko katika hali ya uzima ule wa milele ambao Bwana alituhaidia.
Yes.
Makofi kwa Yesu. Endelea hapo chini mtumishi.
Mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Ndiyo inasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kuwa ndani ya neno la Kristo ni uzima wa milele. Endelea mtumishi.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Wetu.
Makofi kwa Yesu. Ongezea tena makofi. Wapendwa, nawaachia neno hili moja, ni kwamba utakapokuwa unasikia sauti hii, unaweza kuona vitu unavifanya ukisema kwamba mwenyewe ni siri, lakini ukweli ni kwamba kunaye anayeona sirini.
Yes.
Yule ambaye ulimkiri kwamba yeye ndio mwokozi wa maisha yako, huyo wakati huo kama hukumuona, basi hata sasa hivi hutamuona, lakini yeye anakuona katika roho, vile unavyotembea, unavyopumua, yeye ndo anayekujua, anakuona na anakupenda sana.
Ndio.
Ni kwamba ukaachane na dhambi unazozifanya kwamba unaona ni siri, na ukaambatane na maagizo ya Bwana wakati ule uliomkiri Yesu kwamba wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, uambatane na yeye 100 kwa 100.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ah.
Yohana Mtakatifu 4:24 inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mm. Na
Makofi kwa Yesu. Mimi yangu ni hayo, napeana sasa usukani huu kwa kiongozi wetu mtumishi J. Arimonyo atasongesha ujumbe huu na Mungu atawabariki. Amen. Karibu mtumishi.
Amina.
Amina, amina. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Nami pia nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Kwanza nashukuru kwa watazamaji wetu mnaotufuatilizia katika mitandao ya Wateule TV Beroya na Beroya Media. Yesu awabariki sana.
Ndio.
Amina.
Amina.
Basi bila hata kupoteza muda, wacha nikaribishe wenzangu, atajitambulisha na pia kuchangia, alafu hapo pia mimi nitasonga na mbele. Amina.
Amen.
Karibu ndugu yangu Eric, mahubiri umeyasikia na una gani la kuchangia?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Eric Omondi, niko hapa Bombolulu Beroya chini ya mchungaji Charles Ongoro.
Amina. Amina.
Nikisongeza kidogo kuhusu ujumbe wa kukiuka neno la Bwana.
Ndio.
Wacha nisome kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9, inasema, vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Ndio.
Mm.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hapa neno imesema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Unaweza pata wanawake wengine wanavaa nguo ambazo haziko sawa, na ukiwaambia wanakuambia Mungu angalii mwili, anaangalia roho.
Mm.
Hiyo inamaanisha kuwa amekiuka neno la Bwana. Bwana anataka watu wavae nguo vile jinsi inavyotakikana.
Mm. Mm.
Hapo mbele inakwambia si kwa kusuka nywele. Bwana apendezi unaposuka nywele. Hiyo inamaanisha kuwa unageuza jinsi alivyokuumba, wewe unajiweka urembo mbayo unamwambia Mungu au kuniumba vizuri jinsi inavyotakikana, unaongeza yako. Hiyo inamaanisha umekiuka neno la Bwana.
Mm.
Mimi sina mengi kwa hayo, mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Karibu ndugu Thomas Changao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Thomas Changawa kama mlivyosikia.
Mm.
Amina.
Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro. Basi nikiendelea kusukuma ujumbe huu wa kuhusu mambo na dhambi. Wacha nisome tu katika Timotheo ule wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20.
Mm.
Mstari wa 20, hebu mtanisaidia kidogo
Mstari wa 20
Mm.
ili tuende kwa haraka.
inasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Mm.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
ambao nimempa Shetani watu hao,
ambao nimempa shetani watu hao
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo unaambiwa katika hao walipewa Hemaya na Skanda.
Mm.
Hemaya na Skanda ni wale watu ambao ni wapinzani wa neno la Mungu, ni wale ambao hawasikizi hata wachungaji wao.
Mm. Mm.
Basi wakapewa shetani ili wapate kufundishwa, wajue sauti ya Mungu inasema nini. Kwa hivyo wewe ndugu unayenisikiliza, ninakuomba sana mahali ulipo, usiweze kusikiza sauti ya Mungu sana, uisikilize kwa makini, ili kupitia kuisikiza hiyo sauti ya Mungu utapata baraka tele ndani ya Yesu Kristo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukikosa kusikiza hiyo sauti ya Mungu, basi unaambiwa Mungu anadai kwamba hao ni mtawapa shetani.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukikosa kutii sauti ya Mungu, ujue ya kwamba msikilizaji wangu, utapewa shetani akufundishe. Sasa hebu fikiria upewe shetani akufundishe badala ya Mungu, unafikiri utakuwa wapi msikilizaji? Kwa hivyo tii sana sauti ya Mungu ili nao upate baraka na mafanikio na maisha marefu zaidi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amina.
Ni hayo na mbarikiwa. Ukiwa mwana wa msikilizi hauambiwi sana, utasikiza na utatii.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Barikiweni sana.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Kwa kweli ni ujumbe ambao ni mzito na ni ujumbe mzuri sana ya kuto kukauka sheria za Bwana. Amina. Na hata pia mimi nitasogeza kidogo kabla sijampisha mchungaji wetu ambao pia tumebarikiwa kuwa naye mahali hapa, yeye atamalizia kwa hiyo sehemu ya mwisho.
Amina.
Bali mimi nataka tu kuongezea kuhusu Wafalme wa Kwanza 13. Hapo unapata historia ya mtu wa Mungu alipoambiwa atakapofanya miujiza ile na atakapotoa unabii ule asirudi katika ile njia. Lakini unapopata akatokezewa na mtu mwingine ambaye ni nabii mzee, naye akamdanganya, akamshawishi, akamwambia pia yeye ni mtu wa Mungu. Ndivyo hivyo hata katika makusanyiko unapata mtu ni mwimbaji mzuri, lakini kunainuka mtu ambao anakuja na mdunga shindano ya corona, basi yeye anawacha uimbaji, anasema achaneni na kanisa lao na angalia kama wataimba vipi. Hivyo utakuwa umekeuka sheria na kanuni za Mungu, naye Mungu atakuacha kama vile alivyomwacha Sauli. Jaribu sana, hata kama unakwazwa katika kusanyiko, hata kama unakwazwa katika ndoa, jaribu kumtafuta Yesu, uingie uangalie ni wapi ulipokosea, ama ni kwa nini unapitia majaribu hayo. Maybe ni kwa sababu Yesu anataka kukupeleka hatua nyingine mbele. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu ya muda, wacha nimkaribishe mchungaji wetu Servant Charles Ongoro, naye pia asalimie na kusema mawili matatu. Karibu.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amina.
Mimi sina mengi ya kusema ila nitawacha na fumbo moja tu ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyeamka asubuhi na kurauka kwenda kuteka maji sehemu za mbali, na alipokuwa amebeba mtungi wake akaenda nao mpaka mtoni, akabeba maji kweli, anarudi nyumbani. Alipofika katikati ya njia, mvua ikaanza kunyesha. Akasema, sasa ina haja gani niumie mabega na kichwa na mvua inanyesha? Si nimwage haya maji alafu nifike nyumbani nikinge maji ya mvua. Basi akaangusha mtungi akamwaga maji, akatoka mbio kwenda nyumbani kwenda kukinga maji ya mvua. Lakini katika zile mbio zote akikimbia, akifika nyumbani mvua imeisha na huku maji yashamwaga. Nakwambia, shikilia ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Maji yale yanasimamia neno. Leo hii uko na neno ndani yako, unapata mtu anakudanganya, unaacha neno kwamba kuna mahali utapata neno lingine. Hicho ulicho nacho shikilia hicho hicho, kitakupeleka uzimani. Kwa majina ni Charles Opondo Ongoro, mubarikiwe sana kwa siku ya leo. Amina, amina.